Viongozi wangu, jitihada hizi anazozichukua rais, lengo lake ni kumsaidia mwananchi wa chini, lakini lengo lake ni kumwezesha mwananchi aweze kuondokana na ugumu wa maisha uliokithiri. Sasa kama viongozi wetu wanafanya jitihada hizo, sisi wananchi wajibu wetu ni kuendelea kuwaunga mkono na kuwapa moyo, kwa sababu siku zote binadamu unapoendelea kumpa moyo au kiongozi anapata nguvu ya kuona kwamba wenzangu hichi ninachokifanya wanakiona na wanakithamini. Hivyo ni kuongeza jitihada ya kuhakikisha kwamba anaendelea kusonga mbele zaidi kutuletea maendeleo ya wananchi wake. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Wingwi kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu hawa, kwani sisi kama wananchi lengo la kuweka viongozi ni kutuletea maendeleo, na kwa kweli sote ni mashahidi, maendeleo tumeyaona. Sasa tunaposema tuwaunge mkono, hatusemi kibahati mbaya, ni kutokana na kazi nzuri na kubwa ambayo viongozi wetu hawa wamefanya nini, wameifanya. Sasa sisi kama waungwana, kama binadamu, kuwaunga mkono hatujafanya kosa, ni wajibu wetu. Wema hulipwa kwa wema.
Dr. Mwinyi oye!
Oye! 2025 ikifika, ikifanywa tathmini kwenye jimbo la Wingwi, Dr. Mwinyi kama amepata kura nyingi zaidi kuliko majimbo mengine, atazidi kupata moyo wa kutuletea maendeleo. Atajua wananchi wa jimbo la Wingwi walinithamini na jitihada nilizozifanya walifanya nini, waliziona. Lakini vile vile, ndugu wananchi wenzangu, kama alivyoeleza mheshimiwa diwani, na mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi, kuna mengi na mimi nimeyafanya kwenye jimbo letu. Lakini kwa upande wa Sheha Mapofu kama alivyoelezea, kuna hiyo hapo skuli ya maandalizi hapo Mapofu, lakini vile vile skuli ya Smai kule tulipeleka vifaa kama photocopy machine. Lakini vile vile kituo cha afya pale ilikuwa swala la vyoo bado halijakamilika, ni mimi niliyekwenda kulikamilisha. Lakini kama haitoshi, nimeweza kupeleka miradi ya maji katika maeneo ya Kanambe, kijiji cha Mji Mpya. Lakini vile vile tumeweza kupeleka maji katika kijiji kingine cha Mapofu, mtaa pembeni, jina limenipita kidogo,
Mbunge wetu oye!
Ulaya, wanaita Ulaya. Lakini kama haitoshi, ndugu wananchi, tumeweza kusaidia madrasa mbalimbali, ikiwemo madrasa moja ya iliyopo Kanambe. Tulikwenda pale, wananchi wana changamoto ya vyoo, tukaweza kuwapelekea tofali pamoja na majiwe kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lakini kuna madrasa nyingine kule kuna changamoto ya umeme, tuliweza kuwekea umeme. Hayo ni baadhi ambayo tumeyafanya kwenye jimbo letu, lakini kama kwenye shehia yetu ya Mapofu. Tumesema tueleze kwa hayo kwa uchache ili muone, kwa sababu tunaofanya ni wachache, lakini wasemaji ni wengi, na kila mmoja ana usemaji wake. Kuna wengine wanazungumzia uhalisia, lakini kuna wengine wanapotosha. Nimesema nikipata fursa kama hizi ili tuelezee, ili tufahamu kile ambacho mambo ambayo tumeyatekeleza katika jimbo letu, lakini katika shehia yetu ya Mapofu. Lakini vile vile, ndugu wananchi, niendelee kuwaomba kuendelea kumuunga mkono mheshimiwa sheha wetu. Kwa sasa huyu ndiye anayetuhudumia katika shehia yetu Mapofu. Tunafahamu kwamba miezi michache iliyopita nyuma tulipata msiba wa sheha wetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake pahali pema peponi. Sheha wetu tulikuwa naye kwa mapenzi makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu akamhitaji. Na kwa sasa viongozi wetu wako kwenye mchakato. Ni mategemeo yetu kwamba haitochukua muda, inshallah basi tutapatiwa sheha wa kwetu na sisi, angalau huyu mama yetu na yeye aendelee kupumua. Maana kwa kweli mzigo alionao si mdogo. Anahudumia shehia moja tu, mzigo unakuwa mkubwa, je shehia mbili. Lakini pamoja na hilo, mimi nimekuwa nikipita, kwa kweli wananchi wamekuwa wakishukuru sana. Huduma zake imekuwa ni nzuri. Na siku zote husema kwamba Bi Hadia mimi namfahamu uwezo wake, na ushuhuda wa hilo ni kipindi hichi. Kama alikuwa ni mama legelege, shehia kuongoza shehia mbili si masiara, lakini amezimudu na wananchi wanaendelea kuridhika na huduma yake. Lakini kwa vile utaratibu, hii ni shehia iliyo kamili, basi na sisi inshallah viongozi wahusika wako mbioni kuhakikisha kwamba na sisi wanatupatia sheha wetu ili tuendelee kushirikiana naye katika harakati za maendeleo na kuhudumia wananchi. Mapofu oye! Ndugu wananchi, kutokana na muda vile vile niendelee kuwaombeni tena, hatutochoka kuomba, kuendelea kuwapa mashirikiano hawa walioko mbele yenu, nyuma yenu, waheshimiwa madiwani. Hawa ni madiwani wa kuteuliwa, lakini kiukweli kazi wanaoifanya Utafikiria wamechaguliwa. Wengeweza kujifungia majumbani kwao tu, maana hawakupita kumuomba mtu kura. Wengeweza kujifungia majumbani kwao, wakalaposhwa halmashauri wanaoipata, basi mambo maisha yakaendelea. Lakini wamekuwa wakisimama imara. Na mimi mpaka napata nasimama hapa kupata ufahari wa kuzungumzia haya ninayoyatekeleza kwenye jimbo letu na shehia ya Mapofu ni kutokana na msukumo mkubwa na mashirikiano makubwa ninayopata kutoka kwao. Tupigeni makofi madiwani wetu. Ndugu wananchi, niseme kwa dhati ya nafsi yangu, na siku ile wakati tuko Mtemani kule niliwahi kusema kumwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba waheshimiwa masheha wa shehia ya jimbo waliomo kwenye jimbo langu pamoja na waheshimiwa madiwani hawa wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu na hatimaye kuifanya kazi yangu kuwa rahisi.
Na mimi nirudie kusema kwamba kitendo hichi kilichopo hapa cha kukabidhiwa mipira ni kitendo cha kutunza amani ya nchi, kwa sababu amani ya nchi inaanza na familia, na familia iliyokosa maji hiyo haina amani, kwa sababu kuna kazi nyingi hazifanyiki kama hakuna maji. Kwa hiyo kuwepo kwa maji ni harakati za kutunza amani ya nchi. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa hili analolifanya, na hii si mara ya mwanzo. Ndani ya shehia ya Mapofu ameshafanya mambo makubwa. Kwa ufahamu wangu mimi, kaingiza fedha hapo chekechea zaidi ya milioni 5. Vijana wetu sasa hivi wanafaidika kwa elimu.
Hii kauli ya kusema mitano tena si kauli ya istizai, ni kauli ya ukweli kabisa. Tukianza na mheshimiwa mbunge, kwa bahati tumepata mheshimiwa mbunge tu, hatukupata mwakilishi kwenye Chama cha Mapinduzi jimbo hili la Wingwi. Lakini kazi inayofanyika, nyinyi wazee mashuhuda kwamba miaka mingi nyuma hatuoni haya ambayo tunayaona kwa mmoja tu. Kwa hiyo tukizungumza suala la mitano tena, tuone kwamba kuna haja tusije tukafanya kosa akawa mmoja, kwa sababu yupo mwenzetu lakini yuko kwenye chama chengine ambacho si Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaona utofauti. Hatuoni jamani? Tunaona utofauti. Tuache.
Kwa kutia imani ukatusaidia hii neema kidogo, maana yake kwa kweli suala la maji limekuwa ni kikwazo kwetu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kukaa ukatafakari pamoja na madiwani wetu, ukaona kwamba hili tatizo ni kubwa na ukalipatia ufumbuzi. Lakini vile vile nipongeze viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena inshallah. Kwa hiyo.